Wewe ni mfuatiliaji mzuri wa KTV, baki na sisi, subscribe au unaweza ukalike, ukaweka na comment, ukashare kwenye WhatsApp, Instagram, kwa karibu na sisi kutoka Ileje Songwe.
Tunatambua kwamba kwa mujibu wa ratiba yetu ya leo, na kama anavyofahamu mkuu wangu wa wilaya huko makini kwenye ratiba, mtu akisema saa 2, saa 2 neti huko mlangoni. Hii nakupongeza kweli. Kwa kweli hapa sina kona. Na ndicho ambacho umethibitisha siku ya leo. Ile dakika ilipofika tu basi ulikuwa mlangoni kwa mwalimu mkuu pale ofisini ukafanya mambo kwamba nimeshafika. Kwa lugha nyepesi, kwa kweli umetufunga goli la mkono, goli zito. Watu waliweka muda wa mwafrika. Sasa naomba nitumie tu nafasi hii kukiri kwamba tumetenda dhambi kwa kutokutii muda kwa siku ya leo. Rungwa mipaka ipo huko na wewe uko kwenye shule ya msingi ya Rungwa, kwa tukasema tutamsubiri, tutaendelea kuwa naye. Mwae, kwa kweli piga makofi kwa ajili ya mheshimiwa.
Wenye mji wetu Rungwa na shule ya Rungwa hii. Kwa kweli mimi nashukuru sana kwa kupanga kazi hii. Kwa kweli kazi hii iende vizuri, ambao wakupinga. Mganga ni Mungu. Nashukuru sana na wageni wote wamekuja hapa. Karibu sana, sina mengi zaidi yake.
Pigia makofi chifu wetu wa
Mali yao Mwala popote alipo, nafikiri tunamuona alikuwa wa kwanza kabisa kufika hapa. Naomba usimame mzee, usalimie watu. Asante sana.
Usalimie wananchi wako hawa hapa. Asante, karibu.
Na shule ni ya kwake.
Haya, sasa yeye ndio mhusika mkubwa zaidi kuliko wote.
Rungwa hoye! Rungwa hoye! Itumba hoye! Elimu hoye! Mkule hoye! Ndugu zangu, kwa furaha ya pekee kabisa nashukuru kuwepo hapa pamoja na waalikwa wote na wote ambao tumehudhuria shughuli hii. Shughuli hii ni muhimu na ni mfano wa kuigwa kabisa na maeneo mengine kwa namna ya kipekee ambayo mmeweza kujipanga. Rungwa hoye! Kama ambavyo mnafahamu, elimu ni funguo wa maisha. Kwa hiyo kwa kila jambo lolote kuwekeza katika elimu ni jambo la msingi kabisa. Kwa majina naitwa Haji Mnasi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ileje. Elimu hoye! Ileje hoye! Asante.
Rasmi pamoja na meza. Nianzie kwenye kipengele cha changamoto. Changamoto zinazotukabili shule ya msingi Rungwa ni kuna upungufu wa vyumba viwili vya madarasa, kuna upungufu wa matundu 21 ya vyoo, kwa maana yaliyopo yapo 16 lakini ni ya muda, hayafai. Kwa maana hiyo hatuna vyoo ila ni vya muda. Upungufu wa nyumba 10 za walimu, zilizopo ni nyumba 4 lakini nazo zimechakaa kiasi kwamba kuishi ni shida. Kuna ukosefu wa vyumba viwili vya ushauri na saa, kwa maana kwamba kwa wavulana kimoja na wasichana chumba kimoja, kwa hiyo vinakuwa vinne. Kuna upungufu au ukosefu wa chumba kimoja cha maktaba. Tungependa shule yetu iwe na maktaba lakini tunakosa chumba kimoja. Ukosefu wa uzio wa shule ambapo mifugo huingia na kuharibu miti iliyopandwa. Kama tunavyoona shule iko wazi, haina uzio. Tukipanda miti inaharibiwa na mifugo. Kuna baadhi ya wazazi kutoona umuhimu wa kutoa chakula cha mchana shuleni kwa ajili ya watoto wao. Kwa hiyo inahitajika elimu kwa ajili yao. Basi mikakati ya kupambana na changamoto hizi ni kama ifuatavyo. Ndugu mgeni rasmi, tuna mikakati mbalimbali iliyopangwa na kamati ya shule tukishirikiana na walimu, wazazi, wananchi, ofisi ya kijiji cha Itumba kwa pamoja. Nayo mikakati hiyo ni kama ifuatavyo. Tuna mkakati mmoja, kufanya harambee za kuchangia ukarabati wa vyumba vya madarasa. Kama hivi leo hii harambee tunayoifanya ni mojawapo ya harambee ambazo tumepanga kwamba tutazifanya. Kwa hiyo tumeanza na hii ya leo. Alafu kuna mkakati mwingine ni kuchimba shimo na kujenga vyoo kwa ajili ya wanafunzi. Tayari kazi imeanza, shimo limeshachimbwa, limekamilika, liko pale. Kuna kuhamasisha na kuwaelimisha wazazi na walezi kuona umuhimu wa kutoa chakula cha mchana kwa watoto wao wanapokuwa shuleni. Kuna kuinua taaluma ya shule kwa kuwasaidia wanafunzi kujifunza muda wa ziada na Katika darasa rekebishi kwa wale wasiojua KK, yaani wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu. Tuna mkakati mwingine kufyatua matofali ya kujengea choo pamoja na madarasa na mengine yanabaki kama ziada. Pia tuna mkakati wa kuwashirikisha na kuwaelimisha majirani wa shule kuona umuhimu kwa wao kutunza mazingira ya shule kwa kutochungia mifugo eneo la shule. Kwa tunaendelea kushirikiana nao na kuwaelimisha ili waweze kuona umuhimu wa utunzaji wa mazingira, hasa mazingira ya shule. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tutakuwa tumekosa fadhila endapo hatutakushukuru wewe kwa moyo wako wa upendo kwetu kwa kujitolea kutupatia miti isiyopungua 60 kwa ajili ya utunzaji wa mazingira ya shule. Ulitupatia miti, tunashukuru. Tunasema asante sana. Pia tunakushukuru sana kwa heshima uliotupatia kwa kukubali mwaliko wetu na ombi letu kwako la kuwa mgeni rasmi leo katika harambee hii ya kuchangia ukarabati wa vyumba vinne vya madarasa ambavyo vinakadiriwa kugharimu kiasi kisichopungua milioni 25 kwa madarasa yote. Lakini kwa harambee ya leo tunakadiria kupata kiasi kisichopungua milioni 12.
Piga makofi tena.
Ndugu mgeni rasmi, mwisho tunaomba Mungu akubariki katika kazi yako na uwe na mafanikio unapolitumikia taifa lako na kuwatumikia wananchi wako tukiwemo sisi sote. Mungu akubariki sana. Asante.
Niombe sasa nikuinue. Muda si rafiki, watu wameacha kazi zao. Mgeni rasmi mkuu wetu wa wilaya, karibu sasa uongee na wananchi hawa hapa, ikiwezekana utufungulie shughuli yetu iliyopo mbele yetu. Najua ndio kiongozi, ndio akili tunayoifanya. Karibu sana mheshimiwa.
Maneno ni mazito ya diwani.
Kiongozi wa kimila, chifu wetu, mwalimu mkuu, mkurugenzi mtendaji, afisa elimu, walimu wote wa shule hii pamoja na wazazi wote na watoto, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Najua kweli na mimi naungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na nimefurahishwa na kitendo hiki hasa cha kualikwa, lakini pia namna ambavyo mmejipanga, mmetanguliza maombi kupitia viongozi wetu wa dini. Kweli ninashukuru sana. Kila jambo ukitaka ufanikiwe, kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu. Pamoja huwa ninaamini na ninajitia nguvu hivyo, pamoja na uchache wetu tuliokuwa nao, lakini bado tunaweza tukafanikiwa katika malengo tuliokuwa nayo. Mheshimiwa Diwani, ninakushukuru wewe binafsi, kwani pamoja na hali uliyoisoma, wazazi na wananchi wako katika kata yetu hii ya Itumba takriban 6,000, na ninaamini kwa watoto waliopo hapa wazazi walistahili kuwa wengi zaidi ya hawa waliopo hapa, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia na wale wengine ambao nitaongea na saa zangu hizi kwa siku ya leo, nina matumaini zitawafikia. Mheshimiwa Diwani, mimi niungane na wewe kabisa, umetoa elimu ya kutosha juu ya wazazi, lakini najua wazazi walikuwepo na wataendelea kuwepo. Sasa sisi wazazi wa leo ambao ndio tuna watoto hawa, na kwa bahati mbaya kwa leo watoto wenyewe wapo wananisikiliza, na wao watakuja kuwa wazazi. Kwa misingi hiyo, mwenendo huu wa kuwa tunaelimishana, wao elimu hii watakuwa wameipata leo, ambayo amesema Mheshimiwa Diwani kwamba na sisi tulisomeshwa, ndio tupo katika ngazi mbalimbali, lakini hata kilimo cha siku hizi lazima usome, hakuna njia. Bila kusoma hujafanikiwa kwenye kilimo. Uongo kweli? Rungwa oye! Itumba oye! Ileje oye!
Elimu kwanza ni kipaumbele cha taifa. Naona serikali yenu ya awamu ya 5 imetoa kipaumbele katika sekta hii kwa kusema elimu iwe bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4, ni bure kabisa. Ila kuna wajibu wa mzazi ili kuisaidia elimu hii anayoipata mtoto wetu iweze kufanikiwa. Wajibu huo bado haujaondoka kwa mzazi, nao ni kuchangia mambo muhimu yanayohusu shule, sio yale yanayomgusa mtoto, kama vile tuition fee, gharama za kujifunzia, sijui analipa tuition na kadhalika na kadhalika. Yale mambo hayapo sasa. Gharama za msingi ambazo mzazi ameachiwa kujipanga yeye mwenyewe ni zile nguo, daftari, peni au penseli na chakula na haya majengo, lakini bila kumhusisha mtoto kabisa. Na tunapofikia kuchangishana sasa, hizo ni jitihada zetu binafsi wazazi, ili tuchangie mtoto apate miundombinu bora itakayomwezesha kusoma vizuri. Kwa hiyo leo watoto wamekuwepo hapa, ni bahati, lakini pia ni bahati mbaya kwa sababu hatukustahili kukaa na kuzungumza nao. Tunatakiwa mipango tunayotoka nayo hapa, tukishazungumza tunaigeuza tena kama sheria, ni halali tu. Rungwa we! Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, ulikuja kwa hofu sana kusema una watu 6,000, lakini katika watu hao ukichangia kila mmoja 1,000 ungepata milioni 6 ambazo zingeweza kufanya maendeleo. 1,000 tu. Mimi nikwambie, wazazi wote wangekuwepo hapa kama walivyo leo, tungekubaliana. Hiyo ilikuwa sio lazima, lakini baadaye sasa tukishatoka kwenye ukumbi huu tukavuka shuleni ni lazima. Rungwa we! Ileje we! Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, usiwe na wasiwasi tena. Wewe Mheshimiwa Diwani ujue kabisa huo ndio wajibu wako na unatekeleza sera ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imo, na ndio maana umeinukuu, umesema hivyo kwamba kungekuwa na mchango tungeweza kufanikisha. Sasa mimi niseme tu, leo tumekuja kwa ajili ya harambee, na haya mambo ninayozungumza yana mazingira ya harambee. Harambee ni michango. Ukishasema kitu harambee ni michango, hakuna namna. Sasa hivi serikali imegeuza utaratibu wa namna tunavyoweza kushughulikia matatizo yetu sisi wenyewe. Fedha za serikali zipo, zinakuja kwa shughuli ya maendeleo. Tumepata shule 3 kwa wilaya yetu ya Ileje, tunatekeleza hizo, lakini katika hizo fedha huwa ni chache, hazitoshi. Tunaweka nguvu za wananchi. Lakini leo hii kwa Rungwa ninawapongeza sana kwa kubuni kitu kama hiki. Tunaanza wenyewe bila shaka. Mkurugenzi yupo sasa, afisa elimu yupo, tutaweka kwenye mipango kuhakikisha malengo yenu mliojiwekea nyinyi kama wazazi, kamati ya ujenzi na kadhalika, yatakamilika kwa kuongezea nguvu za serikali. Hata siku moja hatuwezi kusaidia pale ambapo tayari hakuna hata uelekeo. Tunafuata uelekeo, ndio tunaweka nguvu pale. Lakini hata hivyo, nizungumzie kidogo juu ya swala zima ya kuwa na elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Lakini ninasikitishwa sana mimi kama mkuu wa wilaya Kuona kwamba bado sasa hivi ninasukumana na wazazi kwenda kupeleka watoto kidato cha kwanza. Hiyo inasikitisha sana. Nilipata watoto 38 ambao hawajaripoti mwaka huu kidato cha kwanza, lakini nikasema 38 ni watoto wachache sana, ngoja niwatembelee. Nikaanza kufika huko majumbani kwao, hodi, karibu. Nani? Mimi mkuu wa wilaya, nimemfuata mtoto wangu akasome. Wewe baada ya kumzaa wewe, mtoto sio wako, mtoto ni wa serikali na mimi ndio serikali, peleke shule. Oh, nimekuta mambo ya ajabu ya ajabu, hata sio rahisi kuyasimulia. Mtu anaweza akajifanya bubu ghafla au anazungumza Kilambya. Sasa mimi nimechanganya Kidali, sasa naelewa huku na huku, basi humo mwisho tunaelewana. Kwa hiyo tumefikia mahala pa kuwekana mpaka ndani, pa kufungana bure pasipo sababu. Kwa nini tufikie huko? Elimu umeshaambiwa bure. Sasa tukaanza mikakati wale, kwa sababu watoto 38 sio wengi, nikaanza kuwakusanya kusanya mpaka sasa nadhani hawazidi hata 20 ambao nimewakosa. Sina uniform, sina nini, sina nini, sina uwezo. Nenda tu, tumekwambia elimu bure, tutapata uniform huko, tutanunua, tutachangishana, tutanunua, atakwenda. Sasa anasema bado tuko nyuma kwenye swala la kuona kwamba elimu ni kipaumbele. Lakini jamani, kama nilivyotangulia kusema, lakini pia Mheshimiwa Diwani alivyotoa somo lake, hakuna namna yoyote ya kujikomboa isipokuwa kupitia elimu. Watoto wetu hawa wakishafanikiwa kwenye elimu kama ilivyo curriculum za mitaala ya elimu yetu ya Tanzania, wakikamilisha anakuwa mtoto kamili, kijana kamili, mwenye kuweza kujitegemea katika maisha yake, na maisha yake utayaona bora tu, hakuna namna. Sasa niwahimize ndugu zangu wazazi katika hili, hebu tusidanganyike, tusidanganyike kabisa, mpaka tunakuta mwalimu mkuu anatuletea changamoto kwamba wazazi bado mpaka leo hawawezi kuchangia chakula. Hapana, tusiwe na mawazo tofauti juu ya uchangiaji wa chakula. Sisi tulishaanza vizuri. Shule zote za msingi wazazi mnakaa mnajadiliana bila kumuhusisha mtoto, na mnachagua timu yenu, kamati yenu ndogo yenye kusimamia chakula bila kumuhusisha mwalimu. Lakini pia mwalimu mnamkabidhi ile michango kwa niaba ya mkurugenzi ili asimamie chakula ili wanafunzi wale mashuleni. Hakuna mtu yeyote aliyezungumza kinyume cha hiyo. Tukaanza vizuri, tumekwenda vizuri, watoto wakawa wanafurahi na wanapata elimu ile iliyo bora, wanakaa wakiwa watulivu mashuleni. Hali kadhalika na sekondari, nilipambana na sekondari ya Ileje sekondari, hawataki kuchangia chakula kabisa kwa ajili ya watoto wao, ili hali ya watoto wao wanakwenda mpaka saa 11, mara zingine mpaka saa 12 bila kula. Lakini tulipofikia kuelimishana juu ya hiyo, walichangia chakula mara mbili ya lengo waliokuwa wameliweka. Ninawapongeza sana. Sasa katika hayo tuwe tunasikilizana. Viongozi wenu wapo, Mheshimiwa Diwani na wote hawa mnaoona walimu hawadanganyi, isipokuwa kuna kasoro ndogo ndogo zilikuwa zinaonekana kujitokeza. Kweli wazazi mlikuwa mkichangia chakula siku za nyuma, usimamiaji ulikuwa hafifu kwa sababu mlikuwa hamshirikishwi. Baadaye chakula kikiisha, mnaanza kukamatana, wengine wanakata tamaa. Katika hali hiyo kuiondoa, basi mkawa mnachangia vizuri. Niwaombe mwalimu katika kipindi kingine, wazazi wa Rungwa, msiendelee kuifanya hii kuwa changamoto, muifanye kuwa kwamba changamoto ambayo inatekelezeka na mtaitekeleza na mtaiondoa. Rungwa oye!
Oye!
Mheshimiwa Diwani pamoja na viongozi wote mliopo hapa, taarifa ya shule inatuonyesha kwamba kuna upungufu wa vyumba viwili vya madarasa na miundombinu mingine, maktaba, matundu ya vyoo na kadhalika, uzio. Viongozi na wananchi wote mliopo hapa, niseme tu kwa nyumba au vyumba vya madarasa na kwa harambee iliyotuweka hapa, inatosha kabisa kusema kwamba tumeanza vizuri na vyumba hivi vitajengwa na matundu ya vyoo yatajengwa, nyumba za walimu zitajengwa, maktaba na uzio, kwa sababu nia tunayo, hata bila kuwa na fedha, nia tunayo. Nikianza na uzio, kuna wakati fulani, sikumbuki ni lini, ni mwaka wa juzi sasa, tulihamasisha kwamba walimu wote wakuu wa shule, walimu wakuu waweke uzio kwenye shule zao bila kujali uzio huo ni wa matofali au wa nyasi au wa mikonge au wa fensi aina yoyote ile, ila au wa miti. Barua zipo, kuna baadhi ya shule zimetekeleza na wamefanikiwa, lakini nafahamu mazingira yetu hapa ya Itumba wakati fulani mvua zikishakata basi kunakuwa na ukame, lakini ikitunzwa vizuri inakuwa na inaweza ikawa uzio. Kwa hiyo hili lilikuwa si swala la kusema kwamba tunahitaji msaada, swala la jitihada zetu wenyewe shuleni, na bado tunaweza tukawa na uzio wa mikonge kama zilivyo shule nyingine ambazo kwa agizo lile lile la mwaka wa juzi wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo Rungwa katika hili amepata changamoto ya mifugo inaozurura ovyo. Katika mifugo inayozurura ovyo inatuharibia jitihada mbalimbali zinazofanywa na walimu na wanafunzi na wazazi nyie. Kupitia kikao hiki cha harambee siku ya leo, namwagiza mkurugenzi mtendaji, simamia mifugo hii isizurure ovyo, jipatie fedha za bure kupitia mifugo.
Wamepiga makofi wenyewe.
Na makofi yamepigwa, maana yake ni kwamba tumekubaliana na hii ndiyo sheria. Uzuri wa vikao, Mheshimiwa Diwani, tukishakubaliana ni sheria, wala sio ya kwenda kujadili. Kwa misingi hiyo, mifugo yote inayozurura ovyo wilayani kote kuanzia leo kwa kikao hiki cha Rungwa isizurure. Mkurugenzi, tembea na sheria kwenye gari yako. Kila afisa atembee na sheria ya mifugo kwenye gari yake. Akikuta mifugo njiani inazurura na kuchungwa ovyo, akamate na kuitoza faini.
Rungwa hoye! Rungwa hoye! Nashukuru MC kwa ushereheshaji mzuri na nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa hotuba yake mzuri na kwa maelekezo yake yote ambayo ameweza kuyatoa, Na mimi nimeyachukua hapa kwa ajili ya utekelezaji. Rungwa hoye!
Oe.
Pia nimshukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii na wale ambao ameweza kuwakilisha pia waheshimiwa ambao hawajaweza kuwasili kwa leo, lakini kusimama kwangu ni kama shughuli naimaliza. Tujipige makofi. Rungwa hoye! Ndugu zangu wananchi na watumishi, walimu na watu wote kwa ujumla, kamati ya shule, taasisi mbalimbali, japo najua zamu zao zitafika hapa kuzungumza chochote na wao kueleza, lakini kwangu mimi ni kama shughuli imeisha.
Ya.
Risala wakati nasoma katika ile taarifa kuna upungufu wa kutosha ambao umeweza kuzungumzia kuhusu madarasa, ukarabati vile vyumba, maktaba, pamoja na kwamba sisi wote tulikuwa tunatembelea yale maeneo na tulikuwa tunajionea. Kwa hiyo basi nilikuwa nafuatilia hapa kuhusiana na ahadi za saruji ambazo zimeweza kutolewa. Kwa haraka haraka ni zaidi ya mifuko 50 ambayo imeshaahidiwa tayari. Hivyo basi ukizungumza mkurugenzi, unaona unazungumza ni tajiri wa halmashauri.
Ya. Piga makofi tena. Tajiri wa halmashauri.
Rungwa hoye!
Oe.
Kwa hiyo ndugu zangu niweze kuzungumza kwa uchache kabisa kwamba mkurugenzi anao wataalamu. Mkurugenzi anao wataalamu. Kesho nikisema kwamba nataka mainjinia waje hapa, watapatikana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa sababu tunajaribu kuona kisayansi kidogo kwamba tayari vitendea kazi kwa maana saruji imeshapatikana. Kwa hiyo kwa mkurugenzi, kwa sababu ni tajiri, lazima zile cash kwa maana ya mafundi na shughuli zingine za kwa ajili ya finishing nitaweza kuzifanya mwenyewe na kupitia wataalamu wangu.
Ya.
Nitamuomba mwalimu mkuu
Ya.
kama kiongozi wa shule, na kama tulivyozungumza pale mwanzo kwamba katika maelekezo haya ambayo pia Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameweza kutuagiza ni kwamba miradi yote huwa tunapata miradi na ukarabati wa hizi shule, na kama unakumbuka tayari kuna jengo limekarabatiwa, lakini pia bado tuna budget ambayo tutaendelea kuendelea ukarabati wa shule zetu. Kwa hiyo shule hii ya Rungwe itakuwa kipaumbele namba 1.
A. Ya.
Kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa diwani wa Itumba, Mheshimiwa Mwala hoye!
Ya.
Kwa hiyo tutakuja wenyewe na wataalamu wangu watafanya tathmini, tushirikiane na mwalimu mkuu na walimu wenzake kuona bajeti halisi ya kukamilisha ukarabati huu ili tuweze kukarabati watoto wetu waweze kuishi mahali salama na waweze kujifunza na eneo la kujifunzia liwe salama pia. Rungwa hoye! Kwa hiyo hapa kimahesabu kama nilivyozungumza ni kwamba mapungufu ambayo yataonekana yapo baada ya kukusanya leo hii, kwa sababu bado najua makusanyo yataendelea.
Ya. Hallelujah. Ya.
Rungwa hoye!
Oe.
Itumba hoye!
Oe.
Ileje hoye!
Oe.
Elimu hoye!
Oe.
Mheshimiwa Mkude hoye! Mheshimiwa Mwala hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, ahadi hapa sio saruji tena. Hapa ahadi ni pesa kutoka kwa mkurugenzi. Tujipigie makofi. Kwa hiyo tukifanya mahesabu ya milioni 12 tukatoa gharama za saruji ambazo zinaendelea, Na tukafanya hesabu za wale ambao wataendelea kuchangia chochote kidogo au zile ahadi. Kinachobaki sasa ndicho mkurugenzi anamaliza. Hili nimeeleweka vizuri, na washukuru sana kwa kuanzisha hichi kitu, na watu wengine utabidi tuwashauri waweze kuweza kuiga ili kuweza kujiletea maendeleo sisi wenyewe, kwa sababu tunasema Songwe maendeleo, Ileje maendeleo, maendeleo yataletwa sisi wenyewe kwa ushindani na ushirikiano.
Maendeleo, maendeleo, na sisi wenyewe kwa ushindani. Amen.
Tupige makofi tena.
Sana ukilinganisha na sehemu nyingine, lakini ninashukuru walimu ambao wamefanya ubunifu na viongozi wote wa shule hii ya msingi Rungwa kwa kuanzisha hii harambee. Ni kweli wananchi sasa wameanza kupata mwamko kwa kuona kwamba hawana budi kuchangia maendeleo yao wenyewe na hasa kwenye swala zima la elimu. Lakini mimi niseme tu kwamba swala la elimu ni la muhimu, na kweli wananchi waliojitokeza leo wazazi wa shule hii ya Rungwa na kata ya Itumba kwa ujumla wamenifurahisha na wamenitia moyo kwamba maendeleo yanaweza kupatikana kwa sababu yao. Na leo wameweza kuchangia kiasi cha shilingi 950,000 hivi, ambayo kwa kweli ni kiasi kikubwa kwa kuchangia shughuli za ufundi. Lakini pia namshukuru mkurugenzi kwa kutambua kwamba ana jukumu kubwa la kuchangia nguvu za wananchi. Na yeye amesema kwamba atachangia pale ambapo pamepungua. Na wananchi na wadau wengine wamechangia mifuko isiyopungua 61. Hii ni chachu kubwa, na nadhani kazi yao ya kukarabati madarasa haya kwa umoja wetu itakamilika kama wanavyotarajia, kwa sababu tumeunganisha nguvu pamoja, serikali kuu, serikali za mitaa kupitia mkurugenzi na wananchi wenyewe. Bila shaka maendeleo hapa katika shule ya msingi hii Rungwa yatakuwepo, na hasa kupatikana kwa miundombinu ambayo wanafunzi wetu watakuwa
Ipo haja sasa ya walimu, kamati za shule, bodi za shule kujiweza kujiongeza na kufanya matukio kama haya harambee ili kuweza kupambana na changamoto hizi za majengo, madarasa, vyoo na huduma na miundombinu mingine katika maeneo ya shule ili kuweza kurahisisha utolewaji wa elimu katika maeneo yetu. Kama ambavyo unafahamu, elimu ndio ufunguo wa maisha. Kwa hiyo tukiwekeza katika elimu, tukiwekeza katika vijana wetu, basi tutakuwa tumewajengea urithi ulio bora kabisa.